Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nataka niwaonyeshe siri iliyomo ndani ya dua ya Nabiullahi Yunus alayhi salam. Nabii Yunus alayhi salam, historia yake ni kubwa na kila mmoja anajua kwamba alikaa ndani ya samaki kwa muda wa siku 3, japo zipo riwaya zinasema mpaka siku 83, lakini chukua yenye nguvu hii siku 3. Nabiullahi Yunus alayhi salam alipokaa ndani ya samaki, kuna maneno aliyasema Nabiullahi Yunus alayhi salam. Alisema, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua hii ya Yunus Mtume anaitolea maelezo, anasema hasomi mtu dua hiyo ya Nabiullahi Yunus alayhi salam isipokuwa Mwenyezi Mungu mtu huyo atamjibia dua yake. Katika hadithi nyingine Mtume anasema, mimi katika dua ya Nabiullahi Yunus nalijua neno moja tu, neno moja tu. Jiulize, kwa nini Mtume akasema katika dua ya Nabiullahi Yunus anajua neno moja tu? Yaani Yunus kaomba kwa neno moja tu. Wakati ukiangalia haya maneno haya, ukiangalia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwa nini Mtume akasema neno hili ni moja wakati ukihesabu haya maneno yako 9? Haya maneno yako 9, na haya maneno yana herufi zake ukizihesabu ziko 34. Ziko 34. Sasa kumbe Mtume aliposema dawa hii, Mtume anasema ina neno moja, ni kwamba Nabiyullahi Yunus alayhi salam alipokuwa anaomba haya maneno yako 34. Ukija katika herufi za Kiarabu abjadi zile, ye ni namba 28, he ni namba 6. 6 ukijumlisha na 28 unapata 34. Ndio maneno yaliyomo katika la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin. Ina maana Mtume Nabiullah Yunus alikuwa anasoma dua hii, alafu akimaliza anasema ya hayyu ya hayyu ya hayyu. Ina maana na wewe ndugu yangu Muislamu, ukiwa unasoma dua hii sasa, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, hiyo isome mara 34. Ukimaliza utasema neno ya hayyu ya hayyu mara ngapi? Utasema neno hili vile vile mara 34. Ndugu yangu, hii sura yenyewe iliyoeleza aya hii, hii ni sura ya 21, Surat al-Anbiya ni sura ya 21. Alafu ukiangalia hii aya ni aya nambari 87. 87 ukijumlisha na 21 unapata 108. Ukiangalia katika mpangilio wa sura kwenye Qur'ani 108 unaikuta Surat al-Kauthar, inna a'tainaka al-Kauthar. Ndani yake ina kichinjo kilichomkomboa Nabiullahi Yunus alayhi, Nabiullahi Ismail alayhi salam. Ina maana sasa dua hiyo ukiwa unaisoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, alafu ya hayyu ya hayyu, sindikiza dua hii na kichinjo kama alivyofanya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam kumkomboa mwanawe Ismail. Sindikiza dua hii kwa kichinjo kama alivyoelekeza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya surati Al-Kauthar. Kwa hiyo haya ni miongoni katika maajabu yaliyomo katika surati, katika aya hii au katika dua hii aliomba Nabiullahi Yunus alayhi salam kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mtume sasa, mimi nalijua neno moja tu, kumbe neno lenyewe ya hayyu ya hayyu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.